Ni misa katika kanisa la Katoliki la St. Antony ya Padua eneo la Dallas, kaunti ya Embu, iliyohudhuriwa na viongozi mbalimbali wa kaunti wakiwemo gavana wa kaunti hiyo Cecily Mbarire, seneta wa Embu Munyi Mundigi, huku wakimkaribisha naibu rais Rigathi Gachagua. Naibu Rais Rigathi Gachagua amewataka viongozi wa kaunti ya Embu wahudumie wakazi na kuepuka migogoro ya kisiasa iliyoshuhudiwa kaunti ya Meru ya kutaka kumng'oa mamlakani gavana Kawira Mwangaza.
Na maendeleo hawezi patikana kukiwa na kelele. Kwa hivyo nataka kumpongeza gavana na hao viongozi, muendelee kuongea lugha moja, muongee sauti moja, mupendane, mfanye kazi pamoja, ndio hao watu ya Embu wapate maendeleo.
Tumeamua Embu lazima isimame. Hakuna vita utasikia ikiwa imetoka hapa Embu County.
Na kuhusu misukosuko ya uongozi katika kaunti ya Meru, Rigathi ameapa kufanya kikao cha faragha na viongozi wa eneo hilo ili kuleta uwiano kati yao.
Hata pale Meru kumekuwa na matatizo, imeamuliwa pale kwa Senate. Nilikuwa pale mbele, nimewaita tukaelewana, kukakuwa amani mwaka moja tena, wakasosana tena, tukasema wang'ang'ane tuone vile itakuwa. Sasa si imekuwa vile imekuwa, pia nitawaita tena. Hiyo ndio kazi yangu, niite gavana, niite wabunge, niite MCAs, nijaribu kuwarudisha pamoja, kwa sababu Meru County is also very important to our administration.
Vilevile Gachagua ameeleza kuwa ziara yake ya Ujerumani imeleta ufanisi wa wakulima wa kahawa, sasa watapata mapato bora.
Nimekuwa pale Ubelgiji na tumeanza kupata watu ambaye watakuja kuchukua kahawa direct bila kupitia kwa broker, na mkulima atapata haki yake.
Na kuhusu ukulima wa majani chai, avocado na mazao mengine,
Ningetaka niseme tunaendelea na marekebisho katika sekta ya kahawa, majani chai na maziwa. Itaona vile tutaingilia pale ndio bei ya maziwa isiteremuke kwa kiwango ambaye haifai. Pia tuko na shida ya soko ya avocado na makadamia, na hii ni kitu ambaye tunapambana naye.
viongozi wa kaunti ya Embu waliohudhuria misa wameomba wananchi kuvuta subira wakati huu, kwani serikali ya Kenya Kwanza inaweka mikakati ya kudumu ya kuimarisha uchumi.
Tukichukua ushuru wanasema ni makosa, sijui wanataka tufanye nini, kwa sababu lazima nauli itafutwe ya kusukuma maendeleo. Mambo ni mangumu ndio, lakini ni vile tulikuta kulikuwa na we are making progress. Tumeanza kuona dalili ya maneno kuanza kubadilika. Ile ushuru ambaye tunachukua hautoshi matumishi ya Kenya. Tena tuko na madeni mengi sana tulikuta, na hiyo madeni sio sisi tulichukua, lakini lazima tulipe kwa sababu ni ya Kenya. Na hivi karibuni nitatoa taarifa ya kila nchi rais ametembea na ile manufaa tumepata.
Harriet Chimea, K24.